Hebu tukweni wa kweli, tukweni wa kweli endapo tunaongelea kuhusu mpango mzima wa hivi vita vya Israeli na dunia nitaweka kwa pamoja, ama Israeli na Gaza kwa pamoja. Kuna unafiki fulani hapa ambao nimeuona wa hadharani ambao nataka tuuongelelee, na kama nitakuwa nakosea basi nitakuruhusu unikosoe bila kuogopa kwenye comment section hapa. Tukumbuke ya kwamba Gaza ilianza kuchapwa na Israeli muda mrefu sana nitasema, ama muda mchache, ama muda wa nyuma kitambo sana, ambapo tunajua wazi kabisa ya kwamba Gaza ina asilimia kubwa ya jamii ya Kiislamu. Walilia kutafuta msaada kwa nchi ambazo zinaongozwa na wananchi ama zinaongozwa na serikali ambazo zinajulikana kama ni serikali za Kiislamu ama dola ambayo imeshikiliwa na Waislamu. Lakini nchi hizi mbali na kuwa zina uwezo wa kutetea ama zina uwezo wa kupaza sauti na kitu kitendeke, waliacha kusupport ama waliacha kuongelelea hilo swala, na mwisho wake wakawa wanashirikiana na Muisraeli indirectly, nitasema hivyo kwa sababu kama mimi nimekosana na rafiki yangu na yule rafiki yangu anashikana na adui yangu, inamaanisha kwamba yule rafiki yangu anamsupport yule adui yangu kunipiga mimi, kwa sababu akimshibisha basi atakuwa na nguvu zaidi ya kumshibisha yule ambaye ni adui yangu mimi aje aniponde. Ndio pale ambapo nchi kama ya Qatar ambapo ilikuwa ina uhusiano mzuri sana na nchi ya United States of America pamoja na nchi ya Saudi Arabia na UAE. Hizi ni baadhi ya nchi ambazo zina nguvu sana na zinajulikana kuwa na hela ambazo zingeweza na uwezo wa kupaza sauti ili mradi vita vya Gaza viweze kuisha kwa njia moja ama nyingine. Lakini badala yake waliweza kushirikiana na yule ambaye ni rafiki wa huyu Muisraeli ambaye ni United States of America na kumwalika mpaka yule Rais Donald Trump kwenye nchi zao, na ikajulikana ama ikaonekana kama ni kihistoria walipomwalika huyu rais kwa ziara yake ya kwanza kutoka nchini ama kutoka kwenye ile nchi yao ya United States pale. Na kitu ambacho kilishangaza watu wengi ni pale ambapo hawa Waarabu wote ama tuseme hii jamii ya Kiislamu ambayo ni nchi ambazo zinajulikana kuwa ni nchi za Kiislamu, because mimi ukiniuliza kama hizi nchi ni za Kiislamu, mimi nitakataa, nitakwambia kwamba ni nchi za Waarabu ama ni nchi za Kiarabu, lakini sio nchi za Kiislamu, kwa sababu ile misimamo ya Kiislamu ama zile sheria za dini ya Kiislamu, baadhi ya hizi nchi ambazo ni za Waarabu ambazo wengine wanadhani kambe kama ndio nchi ambazo zimeshikilia na nguvu dini ya Kiislamu, ndio baadhi ya nchi ambazo zinapotosha ama zinaonyesha dalili ya kwamba Uislamu sio dini sahihi. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu aweze kutusamea sote kwa pamoja, lakini kiukweli kabisa utawaona hizi nchi ambazo ni za Kiarabu ndio nchi ambazo zinaharibu jina la Kiislamu hapa duniani, because there are a lot of things that are happening in Saudi Arabia, ambapo wengi walidhani kambe kama Uislamu ni chimbuko lake ni Saudi Arabia, of which is true, yes, but sasa angalia ile mienendo ambayo inafanyika ndani ya Saudi Arabia sasa as you are talking at the moment, sio mienendo sahihi. Instead hao watumie rasilimali zao, watumie pesa zao, watumie ile nguvu ambao wako nayo wa kupaza sauti, ili mradi waweze kutoa sauti na kupaza na kukashifu Waisraeli kwa sababu ya kupiga huyu Palestine ama kumpiga Gaza au kupiga Gaza pale na kuua watoto wadogo, kufanya madhalilifu makubwa sana. Waliweza kunyamaza na kushikana na yule ambaye ni rafiki, na rejelea tena hapo, waliweza kunyamaza na kushikana na yule ambaye ni rafiki wa Muisraeli. Haya, ishatosha hiyo. Acha tukukumbushe, juzi tu Muisraeli huyo huyo ndo alikuja akampiga Mkatari nyumbani kwake, kisa na maana akasema kwamba Mkatar amemweka Hamas, ambapo Hamas pia ni vile vile pia ni kina nani? Ni hao wa Palestina. Akasema kwamba Mkatar amemficha Hamas nyumbani kwake. Hivyo basi sisi tunamtaka yule mkubwa wa Hamas ambaye ndio ringleader wao. Sasa tutapiga pale ndani ya Qatar ili tuweze kumuua. Mwisho wa siku yule ambaye ni mkubwa wa Hamas hakuweza kuuliwa, japo wale ambao alikuwa ameungana nao takriban 6 pamoja na Mkatari mmoja wakaangushwa chini, na ikaenea dunia nzima ya kwamba Qatar si salama tena kwa sababu imeanza kupigwa mabomu. Ndio pale ambapo Wakatar pamoja na Arabu wengine wakashtuka sasa, wakaamua sasa wachukue action, wapaze sauti baada ya kwamba vita vimeanza kuingia kwao. Pale ambapo vita vilikuwa havijaingia walikuwa wamefyata mdomo hawaongei. Ndio pale jana hii unakwambia hiyo tarehe 15 16 pale ambapo waliweza kuita watu wote ama waliweza kuita nchi zote zile ambazo ni za Kiarabu ambazo wanasema wenyewe Arab Islamic Nations, Arab Islamic Nation leaders walikuweza kuita emergency summit Ambao ilikuwa ni kama mkutano wa ghafla ambapo waliweza kuitwa wote na wakaenda pale Doha, wakaketi kwa pamoja, wakatoa sauti na kauli moja ya kwamba Muisraeli is enough is enough, yani it's enough, yani imetosha. Na hivyo basi Muisraeli hajajibu hilo ambalo waliliongelea pale jana, lakini kama mnavyomjua yule mtu kutoka Israeli ambaye ni defensive force, nitasema ni yeye ndo anashikilia ile jeshi ama yeye ndo anatoa amri kwa ujumla, hajaongea chochote, na tunamsubiria very soon, I'm very much sure ya kwamba atatoa ama atapaza sauti kwa kile kikao ambacho kiliweza kuwekwa pale jana Doha, ambapo waliweza kuikashifu nchi ya United States of America pamoja vile vile na kuikashifu Israeli kwa kile kitendo ambacho kinatokea, kwa sababu Mkatari amesema kwamba mnapiga watu kutoka Qatar ama mnapiga mijengo ya Qatar, ambapo haikuwa na maana yoyote, kwa sababu sisi wa Qatar tulikuwa tunataka kuleta amani ndani ya Gaza, na ndio maana tukamwalika ama ndio maana tukawa tunafanya mazungumzo na yule ambaye ni mkuu wa Hamas hapa, ili tuweze kuketi tuangalie ni vipi ambavyo tutawaita nyote kwa pamoja tuweze kutatua hino shida ambayo inaendelea pale ndani ya Palestine. Lakini kwa sababu mmetupiga, hiyo inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba nyinyi wa Israeli hamtaki amani kabisa iendelee. Na wakamkashifu United States of America pia kule Muamerika kumwambia kwamba wewe haukuwaambia wala haukuwatu alert sisi ya kwamba Muisraeli akona target ya kutupiga kwa sababu ya ABCD. Kwa nini haukutuambia tumtoe huyu Hamas hapa? Kwa sababu tusipomtoa tutapigwa na Muisraeli. Na Trump naye pia vile vile akajibu na kusema ya kwamba hii ni kitu aliongelea hata before, na kusema kwamba yani hawapendi wa Hamas, na hivyo basi akawa anaombea Waisraeli waweze kumalizana na Hamas immediately as fast as possible, waweze kuwamaliza. Sasa huyu ni United States of America, ni Mwamerika ambaye ni kama anatoa sheria kwa Mwisraeli aweze kumpiga nani? Kumpiga huyu Hamas, ammalize haraka wepesi sana. Na hayo maneno aliyaongea hata kabla hajakuja Qatar, ambako alikuwa amealikwa na kupewa mazawadi yote yale, na mwisho wa siku wale wale ambao ni Waisraeli ambao wanasapotiwa na Mwamerika ndio wakaja wakampiga huyu ambaye ni kibaraka wa Mwamerika.
Yeah, Gaza, they pulled out of Gaza. They pulled out in terms of negotiating. It was too bad. Hamas didn't really want to make a deal. I think they want to die, and it's very, very bad. And it got to be to a point where you're going to have to finish the job. They really, they asked for things. Don't forget, we got a lot of hostages out. So now we're down to the final hostages, and they know what happens after you get the final hostages. And basically because of that, they really
So utaona wazi dhahiri shahiri ya kwamba hapa ipo shida kubwa ambayo inahitaji uangalifu wa haraka sana, kwa sababu tunakoenda, mimi nilikuwa nasema kwamba hii inaweza ikachangia vita vikubwa sana duniani, kwa sababu kila nchi imeanza kuchukua mrengo wake. Sasa nchi kama Amerika imechukua mrengo wake kuonyesha wazi hadharani kwa kila mtu ya kwamba hawa wana support nchi ya Israeli kufanya yale mashambulizi yake, na utaona nchi kama ya Qatar nayo pia vile vile imeweza kuchukua mrengo wake ambao wameweza kujiunga kama Waarabu wote na kufanya mikutano kwa pamoja, ili mradi waweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo watamsimamisha Muisraeli kwa vile vituko ambavyo yavifanya. Nataka nimeonyesha video moja fulani ambayo ilikuwa inaonyesha vile ambavyo Gaza iko kabla ya vita, alafu kuna video nyingine ni kuonyesha pia vile vile ambavyo Gaza imeonyeshwa baada ya vita. Na hii si hilo tu peke yake, kitu kingine ambacho kilinishtua juu jana tu, juzi juzi, sorry, the day before yesterday, ambapo kuna hawa wa Israel ambao walienda sehemu za Gaza kule kwenye residential platform fulani, residential apartment fulani pale, na wakaambia live ya kwamba tokeni hapa kwa sababu tunataka kubomoa hili jumba, ama tokeni hapa kwenye nyumba, vacate from this house because we are about to bomb this place. Inahuzunisha sana ukiona vile ambavyo wananchi wa Gaza ama wale watu kutoka Gaza pale wanang'ang'ania kutoka pale, na immediately bado wanaendelea ile before even, I cannot say immediately, it's before they even leave, before watu wafike mbali, ile jumba likabomolewa pale. Ni huzuni kubwa sana na ni uchungu sana na kile kitu ambacho kinaendelea duniani sahino. Mwenyezi Mungu atustiri sote, lakini mimi wanasema siku zote kwamba ni dalili za kiama. Mwenyezi Mungu atasimama na atatetea watu wake. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.